Nataka kwenda nyumbani. Nyumbani kula chapati na maharage. Nataka kwenda nyumbani, nyumbani kula chapati na maharage. Sijapenda.
Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, leo nimekuletea bonge moja la mchongo, mchongo amazing sana kutoka mchini Australia, kutoka kwa MD La Blonde. Mpaka sasa hivi anazidi kugawa miela mtaani kwa dili ndogo tu. Tembelea chaneli yake, rekodi challenge yako ya kuimba, alafu baadaye mtumie kupitia namba hii hapa, na utakuwa umewania kujishindia kitita cha shilingi 150,000 kwa hela za Tanzania. Unafelia wapi? Wanao tunavimba mpaka sasa hivi ni kwa sababu tunajishindia miela, au sio bana? So tembelea chaneli yake, rekodi challenge yako, imba vizuri ngoma yake, alafu baadaye utakuwa umewania kuwa mshindi wa 150,000 kwa hela za Tanzania. Wasiliana na yeyote anayefanya kazi Alexander TV, alafu atakupa mchongo kamili. Ukisha rekodi challenge yako ukiimba vizuri, itume moja kwa moja kupitia namba hii hapa ambayo nimekuwekea hapo chini. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa hii hapa ya kibabe kutoka Alexander TV. Wakati ni mgumu sana wa kupata mihela. Ko hela zimekujia mlangoni, ishi nazo kama inavyotakiwa. Endelea kufuatilia Alexander TV.
Yanayokusumbua, yanayokutatiza, mwombe yeye. Oh. Yale yanayokusumbua, yanayokutatiza, mwombe
Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Mskambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Dogo Vevo baada ya kumsaka kwa muda mrefu sana. Tulipata tetesi kuwa Dogo Vevo alikuwepo Kigoma. Baada ya kumsaka tu kusikia shama ashakuwa mjini Dar es Salaam, sikuchoka, nilipenya mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, mkoa kwa mkoa, mpaka sasa hivi niko mjini Dar es Salaam, na leo niko na Dogo Vevo kwenye screen za Alexander TV siku hii ya leo. Inakuwaje?
Fresh kama kawa, unyama tu.
Kama kaa? Vipi? Nakuona Mr. Mibrichi. Au sio? Kwanza unaendeleaje na afya?
Tunaendelea fresh kabisa.
Au sio? Vipi, ulimwachaje dada?
Nilimwacha ako salama kabisa.
Mzima.
Zaidi.
Yeah. Dogo Vevo kama Dogo Vevo, tungependa kwanza tuelewe jina lake kamili, hivyo anaitwa nani?
Shuku.
Anaitwa Shuku.
Yeah.
Labda Shuku umeweka kwa kifupi zaidi, kwa kirefu inaitwaje?
Mimi kwa kirefu shukuru.
Shukuru. Au sio? Ya, labda tungependa kujua Dogo Vevo ana umri gani?
Dogo Vevo mimi na miaka 13.
Miaka 13. Au sio?
Yeah.
Miaka 13. Dogo Vevo yupo level gani ya shule sasa hivi?
Mimi sisomi.
Kwa nini?
Maisha tu yalivyo.
Maisha yalivyo. Yako vipi?
Mimi siwezi nikasoma maana sikupataga ile bahati ya kama watoto wengine, sikupataga ile bahati ya kupata mzazi wa kunipiga fimbo, nenda shuleni, nenda shuleni.
Unapataga mtu kuhimiza kwenda shule. Kwa mzazi yuko wapi?
Sikia geti alishaga fariki nini?
Ulisikia kuwa ashafariki. Alikuacha na umri gani?
Nilisikiaga miaka miwili sasa.
Miaka miwili. Wewe kubahatika kuishi na mama kwa muda mrefu.
Yeah.
Au sio? Yeah. Labda nani aliyewalea mpaka ukafikia kwenye umri huo hapo?
Mamangu mkubwa.
Mama yako mkubwa.
Yeah.
Sasa hivi yuko wapi?
Mimi sifahamu.
Nafahamu.
Yeah.
So labda baada ya kuachwa na mama wa mkubwa, ulionaje ugumu wa maisha? Ugumu wa maisha ulikuwaje?
Tulipitia mambo, changamoto nyingi sana.
Sawa.
Yeah.
Au sio? Vipi kwa upande wa mlo?
Mlo ambavyo naishi sasa hivi na ambavyo nilikuwa naishi kipindi hicho, tumebadilika sana. Hicho kipindi mlo mara moja na huo mara moja hivyo, sitokula ile nyingi. Kuna siku tulikuwa nalala siku mbili siku tatu njaa. Tukipata kidogo tunatumia, tukipata tunatumia kabisa. Ya Mola akatusaidia tukafika hadi mimi nikuja nifike umri huu, dada yangu ndo ananikuza kweli. Yeah.
Dada umri gani?
Sasa hivi najua ana miaka 16 hivi.
Unashika sana.
Yeah.
Ndio amekukuza mpaka umefikia hapo.
Yeah.
Sio? Sasa ilikuwaje dada, vipi, ana kazi gani labda anayojishughulisha nayo mpaka unasema amekukuza mpaka hapo?
Anauzauza wake umiwa tu pale, tukipata anauzauza, ukikosa anaikaa tu nyumbani.
Anafanya biashara ya miwa.
Hai.
Yeah. Labda vipi kuhusiana na shule, wewe kurudi shule umepangaje hapo?
Nikipata tu mtu wa kunirudisha shule, nikisema eti nikipata mtu wa kunirudisha shule niko kama vile nishaga soma lakini sijasoma kangu. Yeah, nikipata tu mtu wa kunipeleka shule nitaenda. Nitaenda tena kwa wema kabisa, maana mimi mwenyewe napendaga shule kinoma, napendaga shule asikwambie mtu. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unapenda shule sana, lakini ukupata mtu wa kukuhimiza kusoma.
Sana. Sijapata huyo mtu kabisa.
Yeah. Na labda ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye uigizaji au kwenye comedy na wakati shule ipo? Kwa nini usingeanza na shule?
Mahangaiko tu kakaangu.
Mahangaiko gani?
Tulikosa kitu cha kutulisha, hamna kazi, shule yenyewe tuliona tukienda huku hatutapata mtu wa kutuchunga vizuri. Mara tukienda mimi na dadangu shule, tunakuja rudia hakuna hata kitu cha kukula. Yeah.
Poleni sana.
Asante.
Kwa ndo hali ya maisha ambayo mlikuwa mnapitia kipindi hicho cha nyuma, au sio?
Yeah.
Because mlikuwa mkienda shule mkirudi mnakuta nyumbani haina hakuna chochote cha kupeleka mdomo.
Sikuwahi kusoma mimi, sikuwahi kusoma.
Hawakuwahi kusoma.
Yeah. Nilikuwa naongelea hivi, tukienda shule tunakuja kuta chakula kitu cha kutumia hamna, tunashinda njaa.
Yeah.
Na ndio maana mimi nikatumia akili, acha nifuate kitu kimoja. Niende kwanza hivi ambacho tutapata kachensi kidogo cha yani ambacho katatufikisha tukule. Tupate chakula yani. Ndio nikafuata hii kazi titi titi hadi nimefikia umri huu.
Au sio?
Yeah.
Ndio ambacho kinakusababisha unapeleka kitu chochote kitu mdomoni. Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Moskambi ya KF chini hapa na Alexander TV kwa mara nyingine tena, na leo kwenye exclusive interview niko na Dogo Vevo, au sio? Tungependa kuelewa kitu kimoja. Ujua Dogo Vevo hapa da una shida au una maana gani?
Mimi nafuatia tu kazi tu.
Kazi.
Yeah.
Au sio? Lakini tunaelewa hata kule nyumbani kazi ulikuwa unapiga na zinaenda. Kwa nini da?
Mimi nafuatia tu kazi kubwa hapa. Kule ni kazi ndogo. Mimi nafuatia kazi kubwa sana hapa.
Kazi.
Yeah, na hiyo kazi ambayo nafuatia hapa na itafanya mashabiki zangu wazidi kufurahi kabisa. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Kulikuwa tetesi kuwa Clam Vevo aliwahi kuposti kuwa ana zawadi yako. Mpaka sasa hivi ikoje hiyo kitu?
Blaza kweli aliniambiaga hivyo, aliposti geti ana zawadi langu, ila ananiahidi nivumilie kwanza, anaenda kwanza huko kushuti, kisha rudia ndo mambo yataenda fresh.
Au sio?
Yeah.
Kwa zawadi ipo.
Ipo kabisa, ipo. Lakini anasafiri kwanza kidogo, anatoka kabisa.
Yeah. Labda kwa watu wasioamini kuwa Dogo Vevo hatoonana Clam Vevo au Dogo Vevo zawadi yake hamna, ulikuwa ni uongo tu. Unawaambia nini kwa mdau hapa?
Yani wao wasijisumbue eti zawadi haipo, zawadi ipo. Mtazidi kujichosha chosha.
Au sio? Kumbe zawadi ipo.
Zawadi ipo.
Au sio bana? Yeah. Mara ghafla puka akutana na Clam Vevo, neno gani la kwanza kumwambia?
Mimi nitaweza nikamshukuru kwanza Mola. Unaona? Kwanza nitaweza nikamshukuru Mola, tena cha pili nitaweza nikafurahi sana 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 sana, maana akiwezi kikatokea msanii mkubwa kama yule kukutana naye ni kumshukuru sana Mola, unaona?
Sio.
Yeah.
Sana. Yeah. Na pia jana tulifanikiwa kuona post yako wewe pamoja na Uncle Nzala, au sio? Mkifanya manjonjo yenu pale. Yeah. Ulikutanaje na Uncle Nzala?
Ni mipango tu ya blaza tu. Yeah, alipanga panga pia na Ankozala mwenyewe alipanga atanishika mkono.
Ulipanga atakusaidia, atakupush.
Yeah. Atanipushi kabisa.
Au sio?
Yeah.
Ndio mkafanya ile clip pale.
Yeah, tukafanya ile clip na namshukuru Mola kabisa inaenda.
Au sio?
Yeah.
Kwanza ni changamoto gani ulipitia katika Kufanya clips na Uncle Nzala? Kwa maana mshikaji mjanja mjanja yule.
Hamna changamoto yote ile, lakini tuseme hamna changamoto yote ile kabisa.
Au sio?
Yeah.
Labda utani vipi au kutania mambo kama nayo?
Alikuwa ananitania.
Au sio?
Yeah.
Mbali sana. Yeah. Labda kwa haraka ulivyoanza kukutana na Uncle Nzala wewe ujisikiaje?
Nilijisikia furaha sana maana kilikuwa kitu ambacho hakiwezi tokea, lakini nashukuru tu Mola na Blaza alivyoniunganisha naye.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Yeah. Labda kwa mashabiki wageni au kwa mafansi yako wageni sana, tungependa uwape kitu, uwape makode, uwape madude, au sio bana? Uwape vionjo. Wajue kwa ndo Dogo Vevo mwenyewe na kiona mwingine feki.
Yeah. Kwanza mi siwezi nikawapa sasa karibu karibu, kwanza nawakaribisha karibu sana mafansi zangu, mashabiki, madada, makaka, mama zangu, mababa zangu, karibu sana. Yeah. Mi nipo kabisa, mi nipo.
Yeah.
Yeah, mi nipo.
Au sio?
Sasa niwape sasa mwonjo kidogo. Yeah. Nataka kwenda nyumbani. Nyumbani kula chapati na maharage. Nataka kwenda nyumbani, nyumbani kula chapati na maharage. Sijapenda.
Au sio? Huyo hapo ndo Dogo Vevo bana, ukiona mwingine ni feki. Huyo hapo ndo Dogo Vevo ambaye anazidi kuwakilisha vizuri comment za Clam Vevo. Au sio bana? Yeah. Labda neno lolote kwa mashabiki wanaofuatilia kwa muda huu hapa.
Yeah. Kwanza karibu sana na poleni. Mi kuwasumbua sumbua kama nasumbua nini, poleni sana na mnisamee. Ya, mi nipo kabisa na mzidi kuniangalia, mzidi kunifollow, msinichoki kabisa, vitu vikali vikali vinakuja. Yaani nyinyi msichoki. Yaani mzidi tu kuniangalia na muwe karibu nami kabisa. Vitu vikali vinakuja.
Au sio?
Ya, wasichoki.
Nakubali sana.
Ya.
Labda Dogo Vevo anapatikana kwa jina gani mjini YouTube?
Hilo hilo hivyo.
Dogo Vevo.
Ya.
Au sio? Yeah, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Alexander TV, fanya kama subscribe, ku like na ku comment ili wa kwanza kupata vitu vikali kama hivi hapa. Na pia tembelea channel ya Dogo Vevo pale, subscribe ili wa kwanza kupata kazi zake pale suni analianzisha, au sio bana? Behind the camera niko na Mr. 13, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.